Lakini kipekee nilichojifunza kwenu, mna ushirikiano, mnaheshimiana, mnasikilizana. Kwa kufanya hivyo, naamini mtakuwa na maendeleo makubwa sana. Hii Press Club itakuwa the biggest press club in Tanzania. Hongereni sana. Lakini kingine ambacho nimefurahi sana, nimeona kuna diversity hapa. Nimefurahi kuona kuna watu wengi wako humu wana vitu, wana vipaji tofauti. Kumbe mpaka walimu wamo humu. Mpaka wataalamu wako humu wa fani nyingine. Kwa hiyo diversity itatusaidia vizuri sana sisi wote kwa pamoja. Nimefurahi hiyo AA, Artificial Intelligence, ambayo mmefundishana, lakini ningeshauri siku nyingine muweke na emotional intelligence. Mtafute mtaalamu aje atufundishe emotional intelligence, kwa sababu mnafanya kazi za jamii, mnajihusisha na jamii, itakuwa nzuri zaidi. Lakini mpaka hapo nimefurahi diversity ambayo tumeiona hapa kwenu, sababu yote mazuri yanayofanyika Mara nyinyi ndio mnafikisha kwenye jamii. Mara imetulia vizuri ni kwa sababu ya kazi yenu kubwa. Mimi niwapongeze, niwashukuru sana. Mnafanya kazi kubwa sana ya kuhabarisha, na kila siku tunaona kwenye mitandao ya kijamii, Mara inasikika, Mara inasomeka, Tarime inasomeka, Tarime inasikika. Hii yote ni kazi yenu. Kwa kweli hatuna budi kuwapongezeni kwa kazi nzuri. Na niona hiki nikiweke mwisho. Sina uhakika sana kama vyombo vyote vimesajiliwa hapa. Naona kuna online zimo humu, kuna TV na nini na nini vitu kama hivyo, redio. Ningeshauri mjisajili, mwe mmesajiliwa, kwa sababu hizi ni kazi kama kazi nyingine. Changamoto zinaweza katokea muda wote, halafu tukaanza kukuuliza, je, umesajiliwa? Ikaonekana ulikuwa na nia mbovu au nia ovu. Kwa hiyo ni vyema mkajisajili, na niombe mwenyekiti, wote wakijisajili wakasajiliwa, tukawapata tukaona wamesajiliwa vizuri, itatusaidia sana kwenye mambo yetu. Lakini pia hata ukipata changamoto inakuwa rahisi kwa sababu unakuwa umeshasajiliwa. Sawa jamani? Kwa hiyo niwaombe, huu ni ushauri wangu, ili hata inapotokea changamoto tunaanza kuuliza usajili wako ilikuwaje, au hata mtu akikuchafua sisi tunajua namna ya kusaidia. Lakini usipokuwa umesajiliwa inakuwa changamoto sana. Kwa hiyo niwaombe zile online ambazo tunazo, niombe sana yule ambaye naye kama hajasajiliwa basi asajili kwenye utaratibu wenu ambao mmesisitiza, na najua hata katika mkutano wenu huu swala weledi, lakini kujituma katika kazi zenu itakufanya uitwe sana, upewe kazi sana, kwa sababu hata wanaokuita wanaokupa kazi wanaangalia kazi zako zipoje. Kwa tukifanya kazi kwa weledi smart, hatuwezi kuwa hata na wivu baina yetu kwamba kwa nini Jacob anapewa kazi zaidi. Tunao wadau mbalimbali na tunajaribu kusimamia na kuita sana wawekezaji kwenye eneo letu. Hawa wana habari, wana kazi zao, wanahitaji ziweze kufahamika. Sasa wataangalia chombo gani ambacho kinafanya kazi kwa weledi, chombo gani ambacho kiko smart kwenye kazi zake. Hii itatusababishia, unaweza kuona huitwi kwenye kazi nyingi ni kwa sababu pengine ya kazi zako hazina weledi sana. Ukijiondoa kwenye uchonganishi, ukaleta habari zenye maendeleo, hautakosa kazi. Na sisi tutakuwa wa kwanza kuwasemeeni. Na mimi mpaka sasa hivi nawasemea wote kwa umoja wenu, ili sasa wote muweze kunyanyuka na mkue. Mimi siamini kama tuna waandishi wadogo, tuna waandishi wakubwa kabisa mkoa wa Mara.
Tunakuahidi ushirikiano wa kutosha, ushirikiano wa kutosha. Yaani ushirikiano wa kutosha unapokuwa unatekeleza majukumu yako ya kiserikali. Na pia tunaomba tufikishie salamu zetu kwa mkuu wetu wa mkoa Nali Evans Mtambi. Ni rafiki yetu, ni mdau wetu, ni mtu mzuri sana, ni mtu muungwana. Tunaomba tufikishie salamu zetu kwake, umwambie pia tuko pamoja na yeye na tutaendelea kumpa ushirikiano wa kutosha.